Kiswahili, na mada yetu hapa tunashughulikia kuhusu msamiati wa mahakama na jinsi ilivyo. Kwenye kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu aina ama tukazungumzia kuhusu msamiati wa mahakama, na tulisema kuwa kuna mambo mengi ambayo hufanyika pale toka tangu mshukiwa anapokamatwa hadi jinsi anavyofikishwa mahakamani. Na kwa hivyo kuna wale ambao wanahusika kwenye kile kitengo ama shughuli ile kuhakikisha kuwa shughuli ile itakamilika. Moja kwa moja tukasema pia kuwa mshukiwa bado kesi yake lazima haijasikilizwa, na kwa hivyo hatuwezi kusema kuwa yeye ni mtuhumiwa kwa jambo fulani. Lazima mahakama na ithibitishwe na mtu anaitwa hakimu au jaji. Na kwa hivyo tunataka kuona kuwa baadhi uamuzi wa mahakama, jaji anaweza kusema nini. Kuna jambo la kwanza, uamuzi wa jaji. Uamuzi wa jaji. Uamuzi wa kwanza ule wa jaji huweza kuwa kesi, jaji anaweza amua ama hakimu anaweza amua kuwa kesi iahirishwe na mshtakiwa kupelekwa rumande. Kesi kuahirishwa na mshukiwa kupelekwa rumande. Rumande ni wapi? Basi yule mshukiwa ataenda bado afungiwe kwenye chumba maalum ambapo atastahili kukaa pale kwa siku angaa 14 ili tena arudishwe kotini. Anaporudishwa kotini, basi itakuwa jaji atakuwa na uamuzi ambao atakuwa anataka kuamua kuhusu kesi ya mshukiwa. Kwa hivyo huo ni uamuzi wa jaji mshukiwa anapofikishwa kotini. Tuna bado uamuzi wa pili. Jaji anaweza peana uamuzi wa pili bado mshukiwa anapofikishwa mahakamani. Anaweza pia kuamua mshukiwa apelekwe jela au naita wengine wanaita kula kalenda. Tunaposema kuwa mshukiwa amekula kalenda, inamaanisha kuwa ameshtakiwa na akapatikana akiwa na makosa, na kwa hivyo amefungwa jela, na kwa hivyo pale kesi itakuwa imekamilika papo hapo, amefungwa jela, na kwa hivyo kesi itakuwa imekamilika, na kwa hivyo pale hamna chochote ambacho kitakuwa kikiendelea. Kwa hivyo kesi ile itakamilika pale, iwapo tu pengine kwa wale ambao ni walalamishi wataweza kuamua kukata rufaa. Kile kuna kitu kinachoitwa kukata rufaa. Ni kufanya nini? Ni kuenda kuwasilisha maombi ya kesi isikilizwe tena, kumaanisha kuwa hawakuridhishwa na uamuzi wa jaji au hakimu. Kwa hivyo kupitia kwa mawakili wao watapeleka kesi tena mahakamani isikilizwe upya. Jaji pia anaweza amua mshtakiwa kuachiliwa huru ushahidi ukikosekana. Ushahidi ukikosekana, mshukiwa aachiliwe huru. Mara nyingi tumeona kuna kesi ambazo zimewasilishwa pale kotini, kisha jaji baada ya kusikiliza ile kesi anaamua kuwa kulingana na jinsi alivyosikiliza pande zote, jaji anaamua kuwa hajaona ushahidi wa kutosha, hajaona ushahidi wa kutosha. Na kwa hivyo inapofika pale kuwa hajaona ushahidi wa kutosha, nini kitakachofanyika? Basi jaji atalazimika kuitupilia mbali kesi ile. Anapotupilia mbali kesi ile inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa mshukiwa ataachiliwa huru. Kumbuka tuliongelea mshukiwa, mshtaki na watu wengine. Kwa hivyo mshukiwa ni yule mtu aliyetuhumiwa kutenda jambo fulani ama kosa fulani. Kwa hivyo anapofikishwa pale, jaji atasikiliza pande zote, upande wa mshukiwa, upande wa mshtaki au mlalamishi. Kisha ataamua kulingana na ushahidi uliowasilishwa pale kotini. Kisha atasema kuwa kulingana na ushahidi ambao niko nao mbele yangu, sijaona jambo lolote ambalo linafaa kuweza kumweka nani huyu mshtakiwa hapa ndani. Na kwa hivyo kulingana na sheria anaamuru mshukiwa aachiliwe huru. Kwa hivyo hiyo itaamua jaji ndiye ana uwezo huo. Basi jaji pia anaweza amua kwa mshtakiwa kutozwa dhamana au kupigwa faini. Mshtakiwa kutozwa dhamana au kupigwa faini. Kuna makosa mengine unapata kuwa mshtakiwa amefikishwa pale mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani, tunakuta kuwa upande wa mshtakiwa unajitetea na kupitia kwa wakili wake anasema kuwa mshtakiwa hakukusudia kutenda jambo lile, na kwa hivyo ilifanyika kimakosa, na kwa hivyo ataamuru nini? Mshtakiwa aweze kufanya nini? Aweze kutozwa faini. Na kwa hivyo atatozwa faini ama tunasema kupigwa, kutozwa dhamana au faini. Dhamana ni malipo ambayo anamsimamia pale wakati ambapo kesi yake bado itakuja kusikilizwa pale mbeleni, na kwa hivyo hapo ndio tunasema kuwa kupigwa dhamana. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo, ambayo hufanyika. Kwa hivyo hapa nina maswali matano. Swali la kwanza linauliza mahali mshukiwa huzuiliwa kesi yake inapoendelea kuitwa. Mahali mshukiwa huzuiliwa kesi yake inapoendelea huitwa. Ndio swali la kwanza. Swali la pili nauliza kuwa ukitaka kesi isikilizwe upya uta. Ukitaka kesi isikilizwe upya uta. Swali la tatu, kinyume cha kukanusha shtaka ni. Kinyume cha kukanusha shtaka ni kufanya nini? Nne, kiasho kuapisha washukiwa mahakamani. Kuna mtu hapa jina lake tunalolihitaji ambayo kazi yake ni kuapisha washukiwa mahakamani. Kwa hivyo unapoapisha unapewa pale Biblia au Korani kulingana na dini yako, kuweza kukiri kuwa maneno ambayo unaenda kuyasema pale ni ya ukweli na ukweli mtupu. Kwa hivyo yule anayefanya kazi ile pale mahakamani huitwaje? Na mwisho, jina jingine la koti ni. Jina jingine la koti ni. Kwa hivyo haya ni maswali matano ambayo baada ya kuandika ile kazi utaweza kuyashughulikia kisha uweze kuyatuma ili kuweza kusahihishwa. Kwa hivyo nafika tamati mwa kipindi chetu kwa leo tarehe 18 Alhamisi, Ijumaa ya Septemba mwaka 2020. Kila la heri katika kazi yako.